Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwenye swala zima la mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nitoe masikitiko yangu makubwa sana kuhusiana na bajeti katika wizara hii. Kama ambavyo hotuba ya kambi rasmi ya upinzani imesema, imekuwa ni mazoea kwa ofisi ya makamu wa rais mazingira kuto kutengewa bajeti ya kutosha, na hata hiyo kidogo ambayo inawekwa haifiki kama ilivyokusudiwa, hivyo kupelekea ufanyaji wa kazi katika ofisi ya mazingira kuwa mgumu kuliko ambavyo tunatarajia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tunafahamu, swala zima la mazingira ndio roho za sisi wa Tanzania. Tunapodharau mazingira, tutegemee kwamba tutapata elimu, tutapata afya, tunajidanganya. Afya bila mazingira hakuna afya, elimu bila mazingira hakuna elimu, miundombinu yoyote bila swala la mazingira tunajisumbua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisikia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wakizungumzia kuhusiana na swala zima la ukatazaji wa matumizi ya mifuko ya plastiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri mimi niko kwenye kamati ya mazingira. Swala hili lilianza muda mrefu na sisi kama kamati tulijaribu sana kuishauri serikali na kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakafanya ili kuweza kusaidia hawa wenye viwanda ambao wanatengeneza mifuko ya plastiki waweze kutengeneza kwa teknolojia ya kisasa. Teknolojia za kisasa zipo, mifuko hii watu wanatengeneza, mingine inaoza, lakini pia kama serikali imejiandaaje baada ya kuzuia matumizi haya kwa nchi jirani ambazo zinazalisha kwa wingi kuliko tunavyozalisha Tanzania mifuko ya plastiki kuingia nchini kwetu? Kwa sababu ni ukweli usiopingika, Tanzania tunazalisha mifuko ya plastiki kwa 30% peke yake, lakini 70% yote ya mifuko ya plastiki inayoingia nchini kwetu ni mifuko inayotoka nje ya nchi. Je, serikali imejipanga namna gani kuhakikisha kwamba mifuko hii haiwezi kuingia nchini Tanzania na matumizi ya mifuko ya plastiki yakaendelea? Lakini wakati tunakataza mifuko ya plastiki, tumejiandaa na vifungashio vya aina gani? Kwa sababu ninachokiona hapa ni makatazo tu, lakini hatujaambiwa kwamba tunakwenda kutumia mifuko ya aina gani. Leo tutakuwa tunabeba mikononi bidhaa zetu ama tutakuwa tunafanyaje? Kwa hiyo tungeomba sana waziri anapokuja hapa atuambie ili Watanzania wajue baada ya mifuko ya plastiki tarehe 1 mwezi wa 7 sijui wa 5 kukatazwa, nini ambacho kitatumika mbadala badala ya mifuko hii ya plastiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mazingira ni swala mtambuka kama ambavyo nilivyosema. Kwa hiyo lisiishie kwenye masuala ya mifuko ya plastiki peke yake. Kuna mikaa. Je, swala la mikaa limefikia wapi mpaka sasa? Mikaa watu wanakata sana miti. Leo tunaambiwa Tanzania nchi inakwenda kuwa jangwa kwa 61%. Hii ni asilimia kubwa sana kwa nchi ya Tanzania. Leo tunapokwenda, tunapoelekea, vizazi vyetu vitakuja kukuta nchi yetu imeshakuwa jangwa. Hali ni mbaya kweli kweli. Sasa tunapofikiria zaidi mifuko ya plastiki, vitu mimi huwa nasema vitu vidogo vidogo, Mheshimiwa Waziri anajua. Tusing'ang'aniane na vitu vidogo vidogo kama mifuko ya plastiki. Tuangalie uhalisia wa mazingira. Vitu vingi zaidi vinategemea mazingira yetu. Kama mazingira hayataboreshwa, kama mazingira hayatakuwa bora, tusije tukategemea hivi vyote ambavyo tunavifanya vitaendelea kuwepo, kwa sababu ni lazima vitapotea kutokana na kwamba mazingira sio rafiki. Tunakwenda kuingia kwenye ukame wa hali ya juu kama ambavyo mmeona, mmeshuhudia. Kuna maeneo ambayo mvua hazijanyesha kabisa. Kuna maeneo kama kwenye mikoa yetu ya Tabora tulikuwa tunapata mvua misimu miwili. Leo Tabora ukienda ni msimu mmoja tu ndio mnapata mvua, na mvua zenyewe sio mvua ambazo zinatosheleza. Hali ni mbaya kweli kweli kila maeneo. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iangalie upya kuhakikisha kwamba bajeti inayotakiwa katika ofisi ya makamu wa rais inapelekwa kama ambavyo ilivyokusudiwa kuliko kutegemea bajeti za wafadhili. Hawa wafadhili leo Umeomba bajeti ya asilimia 40, unaletewa bajeti ya asilimia 10. Mwisho wa siku mambo yanakuwa hayaendi ama hawaleti kabisa.
Subscribe MCL Digital.